Watendaji wenzangu wa halmashauri, tutoe ushirikiano wa kutosha kwa wakaguzi wetu, kwa maana Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, kwa maana kuna hoja zingine huwa zinajitokeza kwa sababu hatutoi ushirikiano wa kutosha. Unaulizwa lete nyaraka hii, hatutoi nyaraka mpaka wanapoondoka, nyaraka haijapatikana na wanashindwa kuhakiki. Kwa hiyo ni muhimu sana tukahakikisha kwamba ushirikiano tunatoa wa kutosha kwa wakaguzi wetu. Hawa ni binadamu na nchi ni moja, na tunawatumikia wananchi wale wale
Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza Balandya Elikana amewataka watumishi wa halmashauri ya Ukerewe kufanya kazi kwa weledi katika kuwatumikia wananchi pamoja na kutoa ushirikiano kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili kuepuka hoja za kujirudia.
wetu, si ndio?
Akizungumza kwenye baraza maalum la madiwani wa halmashauri hiyo iliyokutana kujadili hoja za CAG za Juni 2023, Katibu Tawala Balandya amebainisha kumekuwa na kasumba ya kutompa ushirikiano mzuri CAG na matokeo yake hoja kuchukua muda mrefu kumalizwa, jambo ambalo sio sahihi.
Na kwenye halmashauri yetu naomba nisisitize yafuatayo. Kwanza, tuendelee kujibu hoja za CAG zilizosalia. Hoja za mwaka 2023, 2022, 23 zimebaki 8. Naamini kwamba tukifanyia kazi yale ambayo tumekubaliana hapa, hoja hizi zinaenda kukamilika na kufutwa. Pili, tuhakikishe kwamba zile hoja ambazo zinajirudia mara kwa mara, sawa, zifanyiwe kazi na zisijirudie tena, kwa sababu hatuna sababu ya kuwa na hoja zile zile kila mwaka, kwa sababu maelekezo yanatolewa, lakini na namna ya kushughulika nazo tunao uwezo wa kuzifanyia kazi. Kwa hiyo hizi hoja zifanyiwe kazi na zisijirudie. Kwa hiyo kwa hoja kwa mfano ambazo zimejitokeza mwaka 2022 23, hatutarajii tena zijitokeze kwa mwaka 2023 24.
Aidha, amewataka madiwani kudhibiti matumizi mabaya ya fedha na kusimamia vizuri miradi ya maendeleo ambayo itachangia kuongezeka kipato na hali bora kwa wananchi.
Management, lakini kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani tuhakikishe kwamba tunasimamia mapato yetu kwa maana ukusanyaji, lakini pamoja na matumizi. Ukikusanya alafu usipozisimamia zitapotea. Sawa. Kwa hiyo ni muhimu tukasimamia mapato kwa maana ya ukusanyaji, lakini na matumizi. Sisi waheshimiwa madiwani tuko na dhamana kubwa sana ambao wananchi wa Ukerewe wametupatia, ambayo tunatakiwa kuwawakilisha vyema na matarajio yao ya kupata huduma bora kutoka kwa halmashauri yao yanafikiwa. Na sisi waheshimiwa madiwani ndio wenye dhamana hiyo ya kuhakikisha huduma bora zinafikiwa, na tutahakikisha tu hizo huduma bora zinapatikana kwa wananchi wetu pale tutakaposimamia vyema mapato yetu kwa maana ya ukusanyaji na matumizi. Lakini tuhakikishe pia kwamba tunapokaa kwenye vikao vyetu tuhakikishe kwamba miradi inatekelezwa na inakamilika kwa wakati. Tusianzishe miradi mipya bila kukamilisha ya zamani au miradi inayoendelea. Tunapokuwa na miradi ambayo haijakamilika, thamani ya pesa inapotea, kwa sababu itachukua muda mrefu kuikamilisha huo miradi, na gharama za ujenzi au ya utekelezaji wa miradi itakuwa inazidi kuongezeka.
Mkuu wa wilaya ya Ukerewe Mheshimiwa Christopher Ngumbi Agai na ametumia fursa hiyo kuomba mkuu wa mkoa kuongeza idadi ya watumishi ili kuongeza ufanisi wa kazi.
Katibu Tawala wa Mkoa, kati ya mambo mawili maombi tu. La kwanza, ili kusudi halmashauri hii ya wilaya ya Ukerewe izidi kuexcel, kufanya kazi vizuri, kufikia malengo yake, kuna changamoto ya watumishi katika idara mbalimbali. Tangu nimefika, waheshimiwa madiwani ni mashahidi, tuna 47% tu ya watumishi na tuna upungufu wa watumishi 53%. Kazi zinakuwa nzito sana kwa wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, sekta ya afya, sekta ya elimu. Hatuwezi kufikia malengo ambayo sisi viongozi wote wa mkoa mnataka Halmashauri ikamilishe. Najua serikali ina mpango mzuri, lakini ombi langu, naomba muiangalie kwa jicho la huruma wilaya ya Ukerewe. Kwa mfano, katika sekta nzima au idara au kitengo cha sheria, comrade, tuna mwanasheria mmoja tu, yaani akiugua au akipata chochote mafaili yote yanabaki na haki haitopatikana katika eneo lake. Tunaomba sana tupate watumishi kusudi kazi ziendelee. Unaona mbele yako hapa ni wachapakazi hodari sana, wanahitaji facilitation ya hawa watumishi kusudi kazi ziende.
Baadhi ya madiwani nao walifunguka.
Kwenye hoja ambazo zimetokea na tumeona hoja ambazo ziko kwenye utekelezaji na kuna hoja ambazo hazijajibiwa. Mpango wa halmashauri, hoja ambazo hazijajibiwa ni tunaziangalia kuzitekeleza kutokana na makusanyo mbalimbali ya fedha na hasa katika bajeti tunazozipanga ili tuweze kujibu hoja zote ambazo zimejitokeza. Na malengo yetu ya halmashauri ni kuhakikisha kwamba baraza hili liweze kuondoka kumaliza muda wake tumetekeleza 99% za hoja ambazo zimejitokeza ambazo hazijafanyiwa utekelezaji.
Kwa hoja ambazo zimejitokeza hapa, ikiwa ni pamoja na hoja ya viwanja ambavyo havijakamilishwa malipo, sisi kama madiwani wa halmashauri ya wilaya Ukerewe tutaenda kushirikiana kuhakikisha viwanja vile vinalipwa kwa wakati na kuhakikisha hoja hizi mwakani zinajifunga. Maana hoja hizi zinaibuka kulingana na watu waliokuwa wamepewa viwanja hivi kutokukamilisha malipo kwa wakati. Kwa hiyo tukienda kushirikiana kwenye vikao vyetu vya mabaraza yajayo, tutahakikisha viwanja hivi vinalipiwa fedha zote ambazo zimebaki na hatimaye hoja hii itajifunga.
Kufuatilia. Sawa.
Hii ni News Update Media.